By then nilikuwa napiga story na jamaa fulani ananiambia usiwahi kubali mambo na mtu kukwambia ati kuna kazi mahali na tunahitaji maybe pesa fulani ndio uweze kwenda ama nini ama nini. Like job scammers ni wengi sana Nairobi, hata Eldoret ama hata Kisumu, Mombasa. There are so many, they are all over. Yeah? Design, you really have to do your due diligence ndio ujue if this really like wase hata unawaamini ni wase maybe wase mmetoka kwa kijiji moja, wase maybe ulisoma nao high school, msee mwenye maybe ulisoma naye campus, wase wanatokwa huku nje man. Huyu jamaa ametokwa kama for chwani ama sijui hata ni 5 so. Kitu imehappen, huyu jamaa amepatana na jamaa alikuwa anajuana naye zamani. Sijui I think it's from high school or something. Jamaa anamwambia mimi niko anamwambia niko Malaysia manze. Huyu jamaa akaanza kumwambia mambo ya kazi naweza kuorganizia vibaya sana. Fanya aje? Anza kulipia lipia vitu nini, passport nini. Jamaa amelipia mpaka mambo na ticket ya ndege, wanchwani imeenda. Unanielewa? Siku ya flight ilikuwa like the following day. Huyu jamaa akasema tu acha niende ku confirm tu like kujua, akapeana hiyo code kwa the airlines, sijui ilikuwa airlines fulani hapo hivyo. Amewapigia simu kesho na tunafaa kutoka sijui saa 2 ama sijui ilikuwa saa ngapi. Hmm? Is everything okay? Airlines wakamwambia namba gani hiyo unaongelelea? We don't have an entry kama hiyo na there is no hakuna mtu kama wewe umebukiwa na wa airlines. Hey, jamaa akasema bana aje na si ati the flight ni kesho na bado unaniambia ati sina seat. Huyu jamaa akapigia ule jamaa bana akamwambia kwani kunaenda aje? Akamwambia wewe tulia, ni pesa tu sijaweka, lakini unaweza weka in the meantime. I don't know how this guy managed to fool the system. Design aliweza kutoa like genuine documents. Like the only thing that this guy didn't do is kulipia hiyo ndege ya huyu jamaa. Na that was red flag enough for this guy if he realized mapema that this was kind of a scam. Juu sasa unataka kuniambia you've gone ahead kulipia na pesa zako, na si tunajua vizuri sana like unafaa kujua kama umepanda train yenye sio hiyo. If you're going to board a train and you like suspect kidogo like this train haiendi mahali nilikuwa nataka, you are late at the nearest station, because the more you get it deeper into the journey, the more expensive the return trip will be. So and this is what the guy kabisa ni kama hakuona, it was red flag enough, lakini haikuonekana kabisa. So the guy amechukua pesa zake zingine amewekelea kama transport, tena ameenda pale hivyo na mambo ikachemka akiwa airport. All this stuff manze, like mtu tu anakuchezea kama mtoto, just ndio achukue pesa kama zile. Wewe umeanza kuomba pesa za kurudi sasa, like utaambia.